Septemba mwaka huu wa 2025 majira ya asubuhi, eneo la Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, wakati mashauri mbalimbali yakiendelea kwenye mahakama hiyo, lilijitokeza kundi la wanachama wa Chadema baada ya ukumbi uliokuwa unatumiwa kwenye kesi ya Tundu Lissu kujaa, na hivyo baadhi ya wafuasi hao waliokuwa nje ya mahakama walianzisha fujo na kujaribu kuwashambulia askari polisi waliokuwa eneo hilo. Askari polisi walijihami na kufanikiwa kutuliza fujo hizo haraka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kuwa
Haleluya, watu wa Mungu, bila shaka umesikia huyu Kamanda Muliro namna alivyosema ya kwamba kuna watu walienda kufanya fujo ndani ya mahakama, kuwafanyia polisi fujo. Sasa sijajua polisi siku hizi makazi yao ni mahakama, sijui hicho kitu kimekaje, lakini mimi niseme ya kwamba katika mambo haya yanayozidi kuikumba taifa letu kwa sura kama hii, watu kuonea, watu kupigwa kwa namna kama hii. Lakini nisiongee sana, ngoja kwanza nikakusome katika ama rais wetu amegeuka kuwa na moyo wa Farao ama ni nini kilichomkuta? Maana anaona hamna tofauti na Farao, moyo wake naona ni wa Farao kabisa, kwa sababu hata Farao naye alikuwa anafanya mabaya namna hiyo, lakini alikuwa akiambiwa, lakini alikuwa asikii. Katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 6 na mstari wa 13 nitakusomea hadi wa 15. Tuone nini Biblia inatuambia ama tunajifunza kitu gani ndani ya Biblia hii, kwa sababu naona ya kwamba sasa hivi watu wamekimbia neno la Mungu wakijua kwamba akili zao ama kutumia utashi wao ndio wako sahihi. Lakini ngoja tuone, tusome katika Biblia hii. Nimekwambia ni Yeremia 6 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Naenda kusoma. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Je, walitayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao. Wakati nitakapo wajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Kumbuka hapa Kamanda Muliro alichokizungumza kwamba hawa walienda kuwafanyia fujo maaskari polisi, walienda kufanyiwa fujo na waliokwenda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu ndani ya mahakama. Tutaenda kuona kwamba Biblia inatuambia nini. Nitaenda kusomea katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 6, nitaenda kusomea mstari wa 17. Tuone Biblia inatuambia nini. Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya Bwana, sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kuisikiliza. Kumbuka mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Ama wapo wengine watu wa Mungu kadha wa kadha, tukiona wanapiga kelele wakitoa ushauri kwamba jamani, mambo yasiyo hivyo, lakini tunaona ya kwamba viongozi wetu wamekuwa na mioyo kwa migumu, wamekuwa na mioyo ya farao, wamekuwa na viburi walivyo navyo, mamlaka walionayo, nguvu walizonazo, wamekuwa na viburi kwa sura kama hiyo. Lakini bado sisi ni walinzi, sisi ni walinzi. Biblia inatuambia ya kwamba nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Na ni kweli hata kwa sasa hivi ninapozungumza kwa sura kama hii, kwa picha kama hii, Najua Farao na jeshi lake, mwisho wa siku ni nini watakachokizungumza? Watasema ya kwamba huyu ni kumteka, huyu ni kuweza kumpoteza. Lakini bado sauti hii itaendelea kusikika, bado sauti hii itaendelea kupiga kelele, japo mtaendelea kufanya mambo kama haya ya kuonea watu, kuumiza watu, hata kama ni kutupoteza mtatupoteza, lakini bado sauti hizi hazitanyamaza. Bado sauti hizi zitaendelea kupiga kelele kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Nitaenda kukusomea katika kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 119 mstari wa 67. Kabla sijateswa mimi nilipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe yu mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Mungu ni mema, Mungu ni mema, Mungu ni mema, Mungu ni mema, Mungu ni mema. Lakini kama wewe haufanyi mambo mema, wewe ni shetani, wewe ni shetani. Haijalishi una vitu vingapi, haijalishi una cheo cha namna gani, una cheo kikubwa kwa sura gani, kama hautendi mambo mema, wewe una moyo wa kishetani, wewe ni shetani. Lakini japo utatenda mambo mema, hata kama ukiwa na cheo cha namna yoyote, wewe ndani mwako una roho ya Mungu. Haya ni maneno ya Daudi akisema, kabla sijateswa mimi nalipotea, zamani nilipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe yu mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Mungekuwa mnaomba maombi ya namna hii, namna ya kutenda katika uongozi, msingekuwa mnatenda mabaya kwa sura hii, msingekuwa mnaonea watu, msingekuwa mnapiga watu, damu isingekuwa inamwagika kwa kila siku kunapozidi kukucha, watu wasingekuwa natekwa, watu wasingekuwa na wawa. Lakini tunajua kwamba mioyo yenu imegeuka kuwa ni Farao, imegeuka kuwa ni Farao. Mnajua kwamba hapa hivi huyu anayezungumza ni kumpoteza, lakini nataka niwaambia kwamba mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Sauti yangu itaendelea kulia na kuweza kusema ya kwamba hapana, mambo yasiyo hivi tu, mambo yasiyo hivi tu. Tukija kusoma katika kitabu cha Isaya tutaona hapa hivi Isaya anatuambia nini? Ile Isaya sura ya 58, Isaya sura ya 58 na mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama karumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Nimekwambia mtu wa Mungu ni mlinzi, mtu wa Mungu ni mlinzi, mtu wa Mungu ni mlinzi ndani ya taifa, popote pale anapoishi, popote pale ndani ya dunia, mtu wa Mungu ni mlinzi. Mambo yanapokuwa yanaenda kinyume, tukisema tukiambia kwamba mambo yasiyo hivi, mjaribu kutuelewa, mjaribu kutuelewa. Tofauti ya hivyo, mtaumiza watu wengi, mtaumiza watu. Lakini kaeni mkijua kwamba lile unalotenda leo ndilo utakacholipwa. Ukitenda mema utalipwa mema, ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Usije ukatenda mabaya ukasubiri kulipwa mema. Najua kwamba kiburi mlicho nacho kwa sura kama hiyo, mnajua kwamba mna cheo, pesa mnazo, majeshi mnayo, mna pesa, mtafanya lolote lile mnalotaka kufanya na kweli mtafanya na mtafaulu. Lakini lile unalotenda leo ndilo unalokuja kuvuna. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Usitegemee leo hii umepanda bamia utavuna mahindi. Hapana, mtu wa Mungu, hapana, hapana. Ila bado nawakumbusha kusema kwamba acheni kuonea watu, acheni kuumiza watu, acheni kuumiza watu kwa sura hii, acheni kuumiza watu kwa sura kama hii ya kupiga watu kwa namna hii. Ukiangalia mpaka huyo wakili namna walivyomfanya, namna walivyomfanya, hapana, hapana, mambo yasiyo hivyo, mambo yasiyo hivyo, mambo yasiyo hivyo. Wewe huna utofauti na mimi, wewe huna utofauti na mimi. Hauna utofauti na mimi, wewe ni mtu.
Wewe ni mtu, huna tofauti na mimi. Hivyo vyeo visiwape jeuri, msiwe na viburi. Hivyo vyeo mlivyo navyo, hivyo vyeo ni Mungu ametaka. Na kumbuka, Mungu ni mema, Mungu ni kutenda mambo mema, Mungu sio mabaya. Mungu amekupa uokoe watu. Wewe uwe ni faraja kwa watu, wewe uwe ni faraja kwa watu, sio kwa ajili ya kuonea watu. Mungu amekupa cheo, uwe ni faraja kwa watu, uwe ni faraja kwa watu, sio kuwaonea, sio kuwaumiza, sio kutembea umevimba, sio kufanya umevimba, sio kuwa na kiburi. Hapana, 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 hapana. Mungu amekupa hicho cheo, amekupa hicho cheo, anataka uwe faraja kwa watu. Usiumize watu kwa sura kama hii. Angalia polisi wa namna walivyopiga watu kwa sura kama hii, alafu mtu anakuja kujitokeza anasema ya kwamba watu wameenda kuvamia polisi. Tangu lini watu wakaenda kuvamia polisi jamani? Mahakamani. Hilo jeshi lililokaa hapo hivi sio jeshi ya magereza, sio jeshi ya magereza. Useme ya kwamba labda walimpeleka Tundu Lissu pale hivi, alafu labda wananchi wakachinjia jeshi ya magereza, hapo tungesema ya kwamba labda, lakini tunaona kwamba hapa hivi watu wamesimama namna hiyo kilipu mnavyoiona, hao watu wamesimama, lakini ukaja kuona wamevalishwa kibao kwanza kupigwa virungu, alafu tunaambiwa kwamba wananchi wamevamia jeshi ya polisi. Ah, malipo ni hapa hapa duniani, malipo ni hapa hapa. Ukipandacho ndicho utakachokivuna. Hii ni sauti ya mtu wa Mungu, hii ni sauti ya mtu wa Mungu. Anasema itengenezeni njia ya Bwana. Hii ndiyo maana ya neno.